E Mungu, utarudi hata lini? Wahurumie watumishi wako. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada kizazi. Haleluya, haleluya. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye na uniokoe na kuniokoa. Unitegee sikio lako, uniokoe hima. Haleluya, haleluya. Bwana akae nanyi. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili takatifu kama alivyoiandika Luka mtakatifu sura ya 5 kuanzia na aya ya kwanza. Injili takatifu kama alivyoiandika Luka mtakatifu sura ile ya 5 kuanzia na aya ya kwanza. Ndipo makutano walipomsonga Yesu wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simeoni, akamwita akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ili ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, akawaambia Simeoni, "Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki." Simeoni akajibu akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu." Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo viwili hata wakataka kuzama. Simeoni Petro alipoona hayo, akaanguka magotini pa Yesu akasema, "Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana." Maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliowaupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana na Zebedayo waliokuwa washirika wa Simeoni. Yesu akamwambia Simeoni, "Usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi, utakuwa ukivua watu." Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Hili ndilo neno la Bwana.